Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inasambaa sana jana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ambayo ilikuwa inamhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiangalia wanyamapori mbalimbali alipotembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye tamasha la Kizimkazi lililokuwa linaendelea kule Zanzibar Agosti 24, 2024. Wakati akikagua mabanda hayo alikutana na simba na akapendekeza apewe jina la Tundu Antipas Lissu. Hilo jina ambalo watu wengi pia wakawa wameendelea kuposti hii video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inaonesha huyo simba, lakini pia ikiwa inaonesha ni kwa namna gani ameweza kuhakikisha anamuita Tundu Antipas Lissu. Sasa hii imepelekea Lissu pia na yeye kuweza kumjibu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho alikuwa ameweza kupewa ama jina hilo ambalo ameweza kupewa. Sasa wakati Rais Samia Suluhu Hassan akitaja sababu za kutaka simba aitwe jina la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, mwenyewe amesema yupo sahihi kutokana na asili ya ukoo wao. Rais Samia alisema aliamua hivyo kutokana na uchachari na ukorofi wa mwanasiasa huyo. Rais Samia ametoa kauli hiyo mapema leo Agosti 25, 2024 alipokuwa akifunga tamasha la Kizimkazi katika viwanja vya Mwehe Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja. Nikinukuu hapa kile ambacho alikisema Rais Samia, alisema nataka niseme jana kulikuwa na kuna vijiklipu vinarushwa, kulikuwa kuna simba machachari pale, mkorofi kidogo. Nikauliza huyu simba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Nikawaambia muiteni Tundu Lissu, mpeni jina lake huyu simba kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuonekana kwamba ameweza kumpatia huyo simba jina la Tundu Antipas Lissu. Sasa kwa upande wake Tundu Lissu aliyetafutwa na Mwananchi kuhusu jina lake kupewa na simba, amesema Rais Samia yupo sahihi, kwani yeye amezaliwa kwenye ukoo wa mashujaa wa Kinyaturu, watu waliowahi kuua simba wala ng'ombe na wezi wa ng'ombe hao. Kwa Kinyaturu mashujaa hao huitwa Amohi, Umoja, Umomi. Babu yangu mzababa Umwagwi alikuwa Muhomi, aliua simba aliyevaa na kuua ng'ombe wake. Baba yangu alinizaa Mzee Lissu, naye alikuwa Muhomi, aliua simba mara mbili waliovamia na kuua ng'ombe wake. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Lissu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kumpatia jina hilo yule simba ambaye anaonekana alikuwa ni mkorofi kweli kweli kuhusiana na namna ambavyo ameweza kulipokea Tundu Antipas Lissu. Sasa watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema Lissu atakuja kuhamia CCM muda si mrefu. Mwingine anasema kumekucha sasa. Mwingine anasema nawe kama simba jike utamuua sawa. Lakini mwingine anasema ninyi wananchi mnataka kuchonganisha Lissu na Rais Samia. Mwingine anasema simba Tundu Antipas Lissu. Mwingine anasema kama wewe Mnyaturu tia like hapa. Mwingine anasema kwamba nimependa huu mwitiko mzuri wa chanya. Mwingine anasema kwa hiyo tumelevo ubao. Mwingine anasema vyuma vimeumana. Mwingine anasema niliona anguko la Chadema. Mwingine anasema kwa hiyo na wewe utavamia na kuua nini? Mwingine anasema akifa huyo simba Lissu yu hai utaandika je, nisije ukaonana mchochezi. Mwingine anasema Mbowe anaweza baki peke yake Chadema. Mwingine anasema mimi nakaa pale naangalia hii drama yajayo yanatushtua. Mwingine anasema Watanzania wajinga walitamani Lissu akatae au wajibu tofauti ili wapate kuongea. Mwingine anasema siasa bwana, usipokuwa mwelevu utabaki njia panda, zitakufikirisha sana. Mwingine anasema safari ya Lissu kwenda CCM inakaribia sasa ni asilimia 60. Lakini mwingine anasema jamaa ameshahama kitambo na hamjui tu. Mwingine anasema hii imeenda na tunapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi hawa wanasiasa wanatuchezea kadi wanavyotaka. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi pia na kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na maneno mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akiweza kutoa maneno yake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Sasa niendelee pia kusomea comment za wadau mbalimbali. Mtu mwingine sema Lissu anakusumbua sana, utatafuta kila njia ya kumtuliza ila wapi. Mwingine sema uliona wapi mheshimiwa anasumbuliwa? Ye Tundu Lissu ndio anajisumbua. Amesema juzi katuita mbwa, leo simba. Du, we mama we, punguza michambo, we ni rais unajisahau. Mwingine sema Lissu anakunyima usingizi mama. Mwingine sema mashambulizi dhidi ya mheshimiwa Lissu, baadaye mtasema Kenge aitwe Lissu. Mwingine sema napenda siasa kama hii yenye utani kama huu. Mwingine sema huwezi mtuliza Lissu kwa maneno sifa, huyo ni chuma. Mwingine sema yaani masaa yote Samia anamwaza Lissu tu, iwe mchana au usiku wa manane, yeye anamwaza Lissu tu. Mwingine sema huenda Tundu Lissu ana tabia kama ya huyo mnyama. Mwingine sema unamjua Tundu Lissu sio boya, ni mwanaume haswa. Mwingine sema kwani Tundu Lissu yeye anasemaje? Mwingine sema du, kweli hatu eli huyu simba mpaka anamuita Tundu Lissu ni simba kweli. Samia kuna kitu ambacho anakitaka kutoka kwa Lissu. Lakini mwingine anasema kwamba jana tu umetoka kutuita mbwa, leo umemuita kiongozi wetu simba, basi bichura. Mwingine anasema umeongeza vingine kuwa unasikia sana. Mwingine anasema hata kama lakini Tundu hadanganywi ng'o. Mwingine anasema mnamuweza Tundu Lissu. Mwingine anasema unataka attention, Lissu hatajibiwa. Mwingine anasema Lissu na wewe tafuta chura kiziwi muite Samia. Mwingine anasema Lissu ni star kuliko Rais Samia wa nchi, huwezi kukaa bila kumtaja. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo wameweza kupokea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba Tundu Antipas Lissu ameweza kupokea kuhusiana na namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kule Kizimkazi baada ya kutembelea mabanda ya wanyama akakutana na moja kati ya simba ambaye huyo simba aliona hajatulia tulia na ni mkorofi korofi hivi kidogo. Kwa hiyo akaamua kumwambia huyu simba mmeweza kumpatia jina, lakini watu wakasema bado. Kwa hiyo wakasema basi kama hamjampatia jina huyu simba muite Tundu Antipas Lissu yule mwanangu, kwa sababu naye ana tabia kama za huyu simba. Licha kwamba Lissu pia akawa ameweza kujibu hicho ambacho kimeendelea. Watu wamekuwa wakiendelea kucomment huko mitandaoni, lakini pia wakionyesha ni kwa namna gani basi wanatamani kuweza kufahamu kile ambacho kimezidi kuendelea. Sasa hii inakuja mara baada ya kuonekana kwamba Lissu amekuwa akiendelea kukichoma zaidi chama cha Chadema baada ya kuonekana akiwa anasema kwamba Chadema sio mama yake. Sasa watu wamekuwa wakilinganisha na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea upande wa CCM. Mimi naitwa Hezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.